Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu mpendwa mtazamaji, nachukua fursa hii ya kukukaribisha katika kipindi chetu cha Ijumaa, ambao kwamba ni ujumbe wa Ijumaa. Leo ndugu mpendwa mtazamaji, ikiwa ni tarehe 5 mwezi wa Jamadul Akhira mwaka wa 1443, sawia na tarehe 7 mwezi wa Januari mwaka wa 2022. Kama ilivyo kawaida, ndugu mpendwa mtazamaji, ya kwamba kila siku ya Ijumaa tunakuwa ni wenye kukumbushana maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ukumbusho wa leo, ndugu mpendwa mtazamaji, itatokamana na hadithi ya Sahabiyul Jalil Abi Ayyub al-Ansari radhiyallahu anhu. Atusimulia Abi Ayyub al-Ansari radhiyallahu anhu asema, qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, asema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, la yahillu limuslimin an yahjura akhahu fawqa thalatha layalin. Asema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, sio halali na kinyume chake ni haramu. Kwa hivyo hapa kumekuja katazo la kuonesha ya kwamba sio halali, bimaana ukilifanya unapata dhambi. Asema la yahillu lirajulin, la yahillu limuslimin, sio halali kwa Muislamu an yahjura akhahu, awe ni mwenye kumgura ndugu yake, asiwe ni mwenye kuzungumza naye, asiwe ni mwenye kuamiliana naye kwa njia yoyote ya muamala. Sio halali kwa Muislamu kumgura ndugu yake Muislamu fauka thalatha layalin, zaidi ya masiku 3. Umeteta na ndugu yako, siku ya kwanza hamuzungumzi, siku ya pili hamuzungumzi, siku ya tatu ikafika siku ya tatu bado hamui ni wenye kuzungumza, mumeteta. Basi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam yakwambia sio halali kwa Muislamu kumgura ndugu yake Muislamu zaidi ya masiku 3. Akaendelea kusema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yaltakiani, hawa waliogombana pindi wanapokuwa ni wenye kukutana njiani, mathalan yaltakiani, wanakuwa ni wenye kupishana njiani, wakaonana njiani. Kisha akasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, fayu'ridu hadha wa yu'ridu hadha, baada ya kwamba wameonana njiani wale wawili walioteta wakapishana njiani, basi Bwana Mtume asema mmoja akawa ni mwenye kumgeukia akampa mgongo, na huyu mwingine akawa ni mwenye kumpa mgongo.
Bimaana baada ya kwamba washakutana, huyu ajeuke ende zake na huyu ajeuke ende zake. Mafhumu? Hawa wawili waliokutana ambao kwamba wameteta zaidi ya siku tatu, wakawa ni wenye kukutana njiani, kisha mmoja akawa ni mwenye kujeuka kwenda zake na huu mwingine akajeuka akawa ni mwenye kwenda zake. Akaendelea kusema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wa khairuhuma, na mbora wa hawa wawili walioteta, mbora wao, asema Bwana Mtume, wa khairuhuma, na mbora wao, alladhi yabda'u bisalam, ni yule ambaye kwamba atakayeanza kutoa salamu. Hii ni hadithi iliyosimuliwa na Abi Ayyub al-Ansari, radhi za Allah zimfikie. Hapa ndugu mpendwa mtazamaji, mafunzo tunayoyapata katika hadithi kama hii ni kwamba Muislamu na ndugu yake Muislamu ni haramu kwa wao kuteta, kugombana, kutozungumza zaidi ya siku tatu. Leo hii ni wangapi katika sisi Waislamu hatuzungumzi na ndugu wa kuzaliwa tumbo moja? Mtoto hazungumzi na babake, ndugu hazungumzi na ndugu yake, baba hazungumzi na mke wake, au hazungumzi na mtoto wake. Alhasil ni kwamba Muislamu hawi ni mwenye kuzungumza na Muislamu mwenzake zaidi ya masiku matatu. Leo watu wengi wameteta, wiki watu hawasemeshani, mwezi watu hawasemeshani, mwaka watu hawasemeshani. Subhanallah. Angalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuambia ya kwamba sio halali kwa Muislamu kumgura ndugu yake Muislamu zaidi ya masiku matatu. Bimaana inapofika hapo itakuwa ni jambo la haramu na linakuwa au anakuwa ni wenye kupata madhambi. Wakikutana njiani, huyu akimbia yuenda kichochoro chengine na huyu akimbia yuenda kitotoro chengine. Ni mambo ambayo kwamba wakia yanatokea na yanaendelea kutokea. Ndio Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kuonyesha watu kama hao wawili walioteta, mbora wao atakuwa ni yupi? Akasema alladhi yabda bisalam, ni yule ambaye kwamba atakayeanza kumwamkua yule mtesi mwenzake. Wamekutana wale walioteta, mmoja katika hao wawili akawa ni mwenye kumtolea salamu yule ambaye kwamba aliyoteta, kama mkua assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Basi Bwana Mtume asema kwamba huyu aliyemtolea salamu yule mtesi mwenzake ni bora, ni bora, ni bora. Kwa hivyo ndugu mpendwa mtazamaji, jambo hili la kugurana ni jambo la hatari, pamoja na kwamba sisi tunalichukulia ni maskhara, ni jambo dogo, ni jambo jepesi. Wewe huzungumzi na ndugu yako mwezi, mwaka, na wala una habari. Wallahi ndugu mpendwa mtazamaji, jambo hili ni la hatari mno sana. Kwa sababu gani nasema hivi? Kwa sababu mnapokuwa katika hali kama hii, huenda ikawapelekea nyinyi waliyadhu billahi kuwaingiza katika moto. Kule kuteta kwenu mkawa ni wenye kufa, mkaondoka duniani hali ya kuwa bado hamjapatana, huenda ikawa ni sababu ya nyinyi kuwa ni wenye kuingia motoni. Kwa ushahidi gani? Hadithi Iliyosimuliwa na Abi Hurairah radhiyallahu anhu asema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, la yahillu limuslimin an yahjura akhahu fawqa thalathin, sio halali. Hii hadithi ya pili imepokewa na Sahabiyul Jalil Abi Huraira, radhi za Allah zimfikie, asema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, sio halali kwa Muislamu kumgura Muislamu mwenzake zaidi ya siku tatu. Akaendelea kusema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, faman hajara fawqa thalatha. Pulika masikio ndugu mpendwa mtazamaji, hasa wewe ambaye kwamba una husuma na ndugu yako, sawa ni ndugu yako kuzaliwa pamoja au ni ndugu yako Muislamu, kwani Waislamu wote ni ndugu kama alivyosema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, almuslim akhul muslim, Muislamu ni ndugu yake Muislamu. Sasa wewe ndugu yangu unayenitizama, nazungumza na wewe ambaye kwamba umeteta na yule rafiki yako, umeteta na yule ndugu yako. Sikiza Bwana Mtume asemaje: yule atakayemgura ndugu yake zaidi ya siku tatu, tamam. Akaendelea kusema akasema, faman hajara fawqa thalatha, yule atakayemgura ndugu yake, hamsemeshi, ameteta na yeye zaidi ya siku tatu, famata, kisha akawa ni mwenye kufa. Bwana Mtume asema dakhala an-nar. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Angalia jambo kama hili tunalichukulia kwamba ni jambo jepesi, lakini kumbe mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni jambo zito. Tahsabunahu hayyinan wa huwa inda Allahi adhim, munaona ni mambo mepesi tu, ni mambo madogo, lakini mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni mambo makubwa. Hapa asema Mtume famata, kisha akawa ni mwenye kufa ilhali ya kuwa ameteta na ndugu yake Muislamu zaidi ya siku tatu. Asema Bwana Mtume dakhala an-nar, atakuwa ni mwenye kuingia motoni. Wewe umeteta na ndugu yako mwaka mzima sasa, miaka miwili, miaka mitatu, humsemeshi mwenzako. Asema Bwana Mtume, utakapofariki, utakapoondoka katika dunia kama hii, hali ya kuwa bado huzungumzi na ndugu yako, basi Bwana Mtume asema dakhala nar, mtu kama huyo atakuwa ni mwenye kuingia motoni. Ndugu yangu mpendwa mtazamaji, kwa nini utete na ndugu yako? Kwa nini uzungumzi na ndugu yako? Na ukiangalia huenda utaona ni mambo madogo tu. Mathalan, umepishana na mwenzako, bahati mbaya amekukanyaga, akakwambia pole ndugu yangu, ukawa ni mwenye kumjia juu, kwa nini unikanyaga? Huna macho huoni? Basi kuanzia siku hiyo ukawa ni mwenye kumkata. Au ikatokea sababu tu, mathalan mambo ya urathi, huyu amepata kiasi hiki na wewe umepata kiasi hiki, kwa nini yeye kapata kiasi hiki? Ukawa ni mwenye kumkata ndugu yako uliozaliwa naye tumbo moja, ukamkata, huzungumzi na yeye. Fahamu ya kwamba ndugu mpendwa mtazamaji, ikiwa utakufa katika hali kama hii, fahamu ya kwamba na wala Allah subhanahu wa ta'ala asitujalie, itakuwa ni sababu yako wewe kuingia motoni. Subhanallah. Leo tangoja mpaka mtu afe, kisha pale mwenye kuswalia maiti aseme ikiwa kuna mtu aliyemkosea basi amsameh ili aende mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala hali ya kuwa ni msafi, na ikiwa maiti alikukosea basi kwa niaba yake tunakuomba msamaha. Kwa nini yote, ndugu yangu mtazamaji? Kwa nini usubiri ifike hali kama hiyo? Usingojee mpaka ushakufa ndio pale yule mwenye kuswalia aanze kukuombea msamaha. Je, utakuwa na uhakika yule uliyemkosea amekusamehea?
Basi ndugu yangu mtazamaji, ni juu yako kabla hujaondoka katika ulimwengu kama huu, mfate ndugu yako yule uliyeteta naye, muombe msamaha, pataneni, ili ukiondoka katika ulimwengu kama huu uwe hali ya kuwa umekwenda mbele ya Allah hali ya kuwa ni msafi. Muombe msamaha, mupatane na yaishe. Wenyewe wasema tuangalie yajayo, eh? Yaliyopita si ndwele. Kwa hivyo ndugu yangu mtazamaji, usingoje mpaka uondoke katika ulimwengu kama huu kisha uwe ni mwenye kutangaziwa. Ikiwa kuna mtu alimkosea basi amsamehe. Sasa ni wakati wako, uko hai bado wavuta pumzi, nenda kamwombe msamaha, mupatane. Na wewe ambaye kwamba uliokuja kuomba msamaha usiwe mshupavu. Midhali amekuomba msamaha, kubali msamaha, lakini fahamu ya kwamba wewe ambaye kwamba unayetaka kupatikana ule usuhuba, ule utetu, ule kule kuteta kwenu, mataka upatane, ukamfuata ukamwomba msamaha akakataa, basi wewe utakuwa umetekeleza wajibu wako. Madamu umemwomba msamaha amekataa, basi mwache yeye na Mola wake. Ndio ukiondoka katika ulimwengu kama huu, yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio yajua kipi ambacho kwamba atamhukumia. Kwa hivyo ndugu yangu mpendwa mtazamaji, hususan wewe ambaye kwamba unanitizama, uliyeteta na ndugu zako wa karibu na wasio wa karibu, midhali bado wavuta pumzi, mfate, muombe msamaha. Ikiwa ni ndugu yako ulizaliwa naye tumbo moja, mfate, muombe msamaha kabla hujaondoka katika ulimwengu kama huu. Kwa hivyo ndugu mpendwa mtazamaji, mpaka hapa tumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Tumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa wale walioteta, Allah Subhanahu wa Ta'ala awapatanishe, wafanye mioyo yao iwe ni laini, wapatane, na wanapoondoka katika ulimwengu kama huu waondoke hali ya kuwa uko radhi na wao. Mpaka hapa, subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa jazakallahu khair.